Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaharakisha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kukamilisha kiwanda cha kimkakati cha chaki na vifungashio kinachomilikiwa na Halmashauri ya Wilaya ya Maswa ili kiweze kuzalisha chaki za nchi nzima. Waziri Mkuu ameyasema hayo mara baada ya kutembelea na kuona hatua iliyofikiwa ya kiwanda hicho.
Tunasubiri karatasi moja kutoka Wizara ya Fedha ili tuweze kukamilisha na kuanza uzalishaji wa chaki. Kwanza niwapongeze sana kwa ubunifu huu wa kuwa na kiwanda cha chaki kikubwa ambacho nchini hapa Tanzania hatuna cha ukubwa huu. Hiki ndio cha kwanza. Maswa oye! Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mnyongo, hakuna mashaka kwamba chaki hizi zitakwenda kwenye wilaya zote na tutaandaa utaratibu unaowezesha uzalishaji wa chaki hapa zinaenda nchi nzima. Sina mashaka, leo nimefurahi sana, nimekuta vijana wetu wana Maswa wetu ndio wametoa maelezo ya mitambo hiyo na watakuwa hapa kuongoza mitambo hii. Hakuna mzungu atakuja hapa.
Akiwa katika jengo la wagonjwa wa dharura katika hospitali ya wilaya ya Maswa, anazindua na kisha kuridhishwa na utekelezaji wa mradi huo.
Jengo hili la milioni 300 ambazo Mheshimiwa Mnyongo pamoja na Mheshimiwa Ndaki walisimama kidete kuomba jengo hili lijengwe kwenye wilaya hii.
Wabunge wanaishukuru serikali kwa utekelezaji wa miradi.
Ya kuleta maombi hayo kwako na wewe na kuthibitisha kwamba fedha hizi zije kupitia serikali ya Mama Samia. Fedha hizi tumepata, tumejenga na tumepata vifaa ambavyo vitatumika humu ndani, vifaa vya milioni 405, vifaa vimenunuliwa na sasa vimeanza kufanya kazi. Tunashukuru sana kwa kipindi chako.
Watumishi na serikali inajitahidi sana kutuletea watumishi. Sasa hivi mmeleta mitambo ya kisasa, mmeleta X-ray hospitali za wilaya ya Simiyu 5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuomba hizo X-ray, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuna mtaalamu. Mtaalamu yuko mmoja tu, yuko hospitali ya mkoa. Tunaomba tupate mtaalamu wa mionzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tukienda kwenye maji, aliahidi kumtua mama ndoo kwenye mkoa wa Simiyu. Tuna 100% na zaidi kwenye miradi ya maji, na sisi Wasukuma mwaka jana mlitunufaisha kwenye zao la pamba. Tuliuza pamba kwa bei kubwa, na tunaiomba Simiyu Modo iendelee ili wakulima wachague bei ili waweze kwenda kuuza pamba yao na kunufaika.
Mradi wa SGR unaotekelezwa na serikali kipande cha Mwanza Isaka anautembelea, anapata taarifa fupi na kisha kuzungumza na wananchi wa Malampaka.
Ambao wako katika kipande hiki tu cha kutoka Mwanza mpaka Isaka. Na wafanyakazi, najua watu wa Simiyu wangetaka kusikia, tuna wafanyakazi zaidi ya 520 wanatokea Simiyu tu peke yake, lakini vile tuna supplier zaidi ya 337 ambao kwa ujumla thamani ya mkataba yote hii mpaka sasa hivi ni dola za Kimarekani milioni 35.4.
Tusitamani tamani hivi vidudedude hivi vinavyotumika kujengewa mataruma haya, ni zile skuru zile. Unajua vitu vingine hivi sio rahisi kuvitumia, lakini basi mtu anaridhika tu kuvinyofoa na kupeleka nyumbani, hata kama uvitumii. Tusifanye hayo.
PBTV ni yetu sote.